Hii ni taarifa kumhusu mwanadada Mange Kimambi kunusurika kuuawa na makundi hatari ya kimafia. Hii unaitazama ni Mseto Media. Hakikisha unabofya maneno subscribe pamoja na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Mwanadada Mange Kimambi ameijulisha umma juu ya kunusurika kwake kuuawa na kundi hatari la kimafia la Mexican Cartels ambalo lilifika mpaka nyumbani kwake likionekana kumtafuta. Ikumbukwe Mange Kimambi ni mwanadada maarufu sana Tanzania na baadhi ya nchi, na hii ni kwa sababu ya ukosoaji wake mkubwa wa serikali ya Tanzania na kuibua mambo mbalimbali ambayo yalikuwa hayajulikani bila uoga. Mange aliwahi kusema mara kadhaa kutokana na ukosoaji wake, ipo mipango mingi dhidi yake inayoendelea ikiwemo hata kutaka kuutoa uhai wake. Na hatimaye sasa jioni ya Juni 29 alijulisha umma juu ya kufika nyumbani kwake watu ambao yeye alidai ni wauaji kutoka makundi ya Mexico. Mange kupitia mtandao wake wa X aliposti klipu hii fupi ya video na kuandika na nukuu: "Takribani dakika 10 zilizopita watu wawili, mwanaume na mwanamke, walifika nyumbani kwangu wakagonga mlango kwa dakika kadhaa. Mwanzoni sikuitika nikitumaini kwamba wangeondoka. Badala yake waliendelea kugonga kwa nguvu zaidi na zaidi. Kwa sababu nilijua maisha yangu yako hatarini na kwa sasa niko peke yangu nyumbani, niliamua kutosogea hata karibu na mlango wala kutazama kupitia tundu la mlango. Mume wangu amekuwa akiniambia kila mara nisifanye hivyo. Aliniambia kwamba kama kuna mtu amekuja kuniua anaweza kunipiga risasi kupitia mlangoni akijua nimesimama nyuma ya mlango. Kwa hiyo nilibaki mbali na mlango na kuwauliza wanataka nini. Walisema wanamtafuta mtu anaitwa Louis. Nikawaambia hakuna mtu wa jina hilo anaishi hapa. Kisha wakaniomba nifungue mlango akidai hawawezi kunisikia vizuri. Nilikataa na nikawaambia wazungumze wakiwa waliposimama. Mara tu niliposema hivyo walianza kuondoka. Nilikimbia haraka ghorofani na kuwarekodi kutoka kwenye roshani yangu. Mwanamke ndiye aliyekuwa akizungumza muda wote, mwanaume hakusema hata neno moja. Kama nilivyoeleza hapo awali, serikali ya Tanzania imewaajiri makundi ya wahalifu wa Mexico, yani Mexican Cartels, ili kuniua. Leo nikiwa peke yangu nyumbani, wa Mexico wawili walifika kwenye mlango wa nyumba yangu. Taarifa zote zinawasilishwa kwa FBI. Ikiwa chochote kinanitokea, uchunguzi unapaswa kuanzia hapa. Nadhani muda umefika wa mimi kuacha kuogopa silaha na sina budi kununua silaha wiki hii ili mtu akigonga tena mlangoni naenda mlangoni na bunduki. Ikiwa chochote kitanitokea, uchunguzi unapaswa kuanzia hapa."
Hi, sorry. I think someone gave you the wrong address, right?
I know the address.
Huh?
The address.
Oh, they gave you the address? His name is Louis?
Luis.
No, he doesn't live here.
Mtazamaji wa Mseto Media, hayo ndiyo aliyoandika Mange Kimambi akieleza kuwa kundi la Mexican Cartels lilifika nyumbani kwake kwa lengo la kumuua. Sasa je, Mexican Cartels ni kina nani? Wacha nikujuze kidogo baada ya utafiti. Mexican Cartels ni makundi makubwa ya uhalifu yaliyopangwa, yani organized crime organizations, yanayotokea hasa nchini Mexico. Yalianza kama magenge ya usafirishaji wa dawa za kulevya, lakini leo yanajihusisha na shughuli nyingi za uhalifu kama vile kusafirisha dawa za kulevya, utekaji nyara kwa ajili ya fidia, ujangili na biashara haramu ya binadamu, utakatishaji wa fedha, uporaji wa mafuta na biashara nyingine haramu, mauaji ya kulipiza kisasi, mauaji kwa ajili ya kulipwa na kadhalika. Makundi haya hutokea Mexico na yanaendeshwa na mfumo wa uongozi kama ilivyo taasisi. Makundi haya yana pesa nyingi kutokana na mambo wanayofanya ikiwemo madawa, silaha hatari, kutekeleza mauaji ama kuteka. Inadaiwa ikiwa utaagiza makundi haya kutekeleza kazi yako, basi ni lazima uwalipe pesa nyingi sana, na mara nyingi wanafanya mauaji bila kukosea katika nchi nyingi duniani. Haijulikani huingia taifa husika kwa njia ipi na kutekeleza vipi mauaji, lakini huwa wanakamilisha lengo lao. Baadhi ya makundi haya yanayojulikana zaidi ni Sinaloa Cartel, Jalisco New Generation Cartel, Gulf Cartel na Los Zetas.
Mtazamaji wangu, hiyo ndio taarifa toka kwa Mange Kimambi kuhusu kunusurika kwake kuuawa.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.